Wanaanza kona fupi hapo, wana Triple S. Anali. Nao wana Triple S wamekataza
Triple 0, dakika ni ya 34.
mpira. Anacheza wa kwanza, cheza wa pili, anaondolewa kuelekea upande wa Amigo. Mwanadada huyu anaangalia mpe nani, anapiga mrefu kumpatia striker wao. Inaonekana
Huyu defender anatoa namba, anatoa mwana Triple, anachukua Triple, anaweka ndefu namna gani? Defender wa Amigo anatoa
kwanza, pili,
goli, anapokonywa ile mpira anaweka mbele, hakuna mtu.
ambaye alikuwa hapa mapema kushuhudia fainali hii. Center referee Vincent Kasisi anafikisha wachezaji kwenye jukwaa hili. Kuna nini hapa?
Namuona referee kwa katikati amenuna sana, sijui ni kwa nini.
Upande wa Amigo kuna goalkeeper hapa Brian. Kuna Timo.
God bless you all. Thank you. Angaza Tournament.
Soweto.
It's called Angaza because it
Wana Amigo naona hapa wanajipanga uwanjani.
was meant kwa kuleta vijana pamoja during holidays, wakati watoto wamefunga shule, especially towards the end of the year, watoto wengi wanakuwa nyumbani na wanakosa kile ya kufanya.
Goalkeeper Brighton nambari 2 namwona pale Ravna, nambari 3 namwona pale Mark,
So hii tournament ilianzishwa ili kuweza kuweka vijana wasiweze kuingia katika mambo ya madawa za kulevya, mambo ya kufanya mambo ya kuibia wengine, bali waweze kuwa na kitu ya kufanya ili kuwaweza kuwafanya ili waweze kushughulikia na kufanya kitu katika michezo.
4 5 Noya ukipenda Kapelo, nambari 4 Alvin, nambari 5 Moira, nambari 6 Timo, 7
Na michezo hii ilikuwa ili kuweza kuleta talanta kutoka kwa vijana ambao wako wengi mashinani. Talanta nyingi sana ziko kule juu, ni wachache, lakini talanta nyingi ziko hapa mashinani, na ndio maana kilikuja ili tuweze kuweka vijana.
nambari 7 upande wa Amigo Ebeneza. Na mpira unaanza hapa,
Niliweza kuonekana waziwazi kwamba hii tournament ama vijana kuja wakati wamefunga kuanzia mwezi wa Novemba kuelekea mwisho wa mwaka, ilionekana katikati wakati ulikuwa na vita ya 2007 and 2008 ambapo kulikuwa na vijana wengi waliingia katika vita.
anaanza hapa Amigo anaanza, anaangalia mpenani, anampa hapo Timo, anacheza kwanza, anapeana ndefu, anakimbilia hapo ndani, anamtafuta Brighton, Brighton anakosa, anacheza visivyo hapa Brighton, anaanza Sami kwake Evans, Evans anampa anampa Luke, anacheza kwanza, anakataa, anakataa beki hapa, anatoa nje, anaanza kurusha kwake Gwalimba, Gwalimba anapiga ndefu, anapita, anakataa Ravna, anapiga ndefu, anakataa beki, anaangalia mpenani, anachukua mwanamigo anamwendea, anacheza, anapiga Brighton, anajaza kibaba goalkeeper anakataa.
Ilikuwa kitu ya kushangaza wakati huo kule Mbale, Majengo, Chavakali, watu walikuwa wanachomana, wanapiga wengine, lakini hapa kwa uwanja ya Kivagala watu walikuwa wamejaa vile wamekaa hivi wakisherekea mchezo, na watu walikuwa wanapita hapa wanashangaa, hapa ni Kenya ama tuko Uganda? Hii ilionyesha ya kwamba mchezo hii inaweza kuleta vijana pamoja ili wasiweze kuunganika na vitu ambazo zinaleta siasa mbaya na ama kuungana katika vitu ambazo kutumiwa na wanasiasa katika hali ambayo yuko mbaya.
Brighton shambulizi matata
So tumeona matunda yaweza kuleta vijana. Ya pili, ningependa kusema kwamba vijana ambao wamecheza hapa wengi wameenda kwa kucheza katika vilabu mbalimbali.
upande wa Amigo anapatikana kwa offside. Dakika ni ya pili, fainali Amigo dhidi ya Soweto.
Sisi kazi yetu tu ni kuwaweka pamoja, na kutoka hapa talanta zinatolewa, wengine wanaingia kwa vilabu mbalimbali, hata wengine wanachezea kule Vihiga, wengine wameenda kucheza tamu kule Nairobi, wengine ni wanafunzi wa shule zinawachukua wanaenda kuwachezea.
Analeta boli, analeta ndefu, anapata goalkeeper mpira ule, anairudisha kiwanjani. Kuna ikabu, goalkeeper alifanya makosa hapa, alitoka nje ya eneo,
So tumeweza kuona talanta zikiweza kuletwa katika vijana, na kitu ya muhimu sana ni kuleta nidhamu kwa vijana katika sehemu hii. Uzuri ni kwamba si tu vijana wa kutoka hapa Kivagala.
anajulikana kama Director.
Imekuwa kitu ya kushangaza kwamba timu nyingi zinatoka karibu almost county mzima.
Kuna vijana hapa wa Soweto wanakuja hapa,
Wanatoka Hamisi, wanatoka Vihiga, wanatoka kule Sabatia.
namwona hapa Mwenemba
Hata kuna wakati kulikuwa wengine wanatoka kule Mhaya.
anajulikana Mwenemba.
Tunakuwa na wengi wanakuja, wanavutia kuja kucheza na kuwa pamoja. Na kitu ya muhimu ni kuwa na amani. Kitu ya muhimu ni kuangaza amani.
Uzuri ni kwamba tournament hii si ya siasa, imekuwa siasa, imekuwa tournament ambayo ni ya kuleta umoja.
Anapiga nje. Wangema analeta mpira kabisa, anaonyesha umaarufu wake kwa nini Watoto wakahitaji huduma zake, anaanza kule Roya, anampa kule Alvin, Alvin anacheza wa kwanza, Kenya anaamua anatoka,
Nilianza mwaka wa 2005, sasa tunazungumza miaka 15 tangu tuanze, na tunaendelea tu kuweza kuona kwamba vijana waweze kujizoesha na kuweza kufanya mazoezi na kufanya michezo ili wasiingize katika vitu ambavyo zinaweza kuwaletea shida.
anaenda kurusha mwanzo. Handball kwa upande wa Amigo. Vijana hawa wanajituma kweli kweli. Ukiangalia vijana wa Soweto, kuna hapa captain wao Bukake anasema hapa lazima tufunge, lazima kieleweke. La.